Kutoka hapa katika shule ya sekondari ya Bushigwamala, shule hii ndio imekabidhiwa rasmi leo kwa serikali na wawezeshaji wa shule hii waliowezesha kujenga shule hii ni kanisa la TAG BMCC pamoja na washirika wenza, shirika la Compassion International. Niko hapa na mchungaji kiongozi wa kanisa la BMCC TAG, mchungaji Valentine Mbuke. Yeye pia ni makamu askofu wa jimbo la Mwanza Kusini. Atuambie kile ambacho kimefanyika hapa, maono haya ambayo aliyapata, lakini pia kwa nini alitamani sana kuja kufanya huku. Ni mbali, tuko mkoa wa Simiyu katika wilaya ya Busega. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina.
Shikamoo.
Marahaba, angalia na kazi.
Asante, hongereni kwa tukio kubwa kwa kweli na la kihistoria ambalo limefanyika hapa leo.
Tunashukuru sana, tunamtukuza Mungu. Tunamtukuza Mungu sana.
Ni kipi unaweza kuzungumza? Kwa kweli tukio ambalo limefanyika hapa ni la kihistoria. Ninaamini katika kijiji hiki cha Bushigwamala, kutamka hili jina kwa kweli inabidi uwe umeenda shule. Kwa kweli mmeandika historia. Pengine una lipi la kuzungumza, lakini utuambie pia ulipataje haya maono ya kuja huku?
Yeah. Kanisa letu la TAG Beacon Mission Christian Center kama jina lake lilivyo ni kanisa letu la umisheni. Na kabla tujafungua makanisa maeneo ambayo hayajafikiwa, huwa tunafanya uchunguzi, tunafanya research. Sasa tulikuja kufanya uchunguzi huku na tulikuja kuona kwamba hatuna kanisa, halijafikiwa. Na bahati nzuri ndugu zetu wa Compassion International ambao nao walikuwa ni sababu ya sisi kuja kuangalia hapa, nao walikuja kufanya utafiti wakaona kwamba hakuna hata kanisa. Na wakatuomba sisi kama BMCC tunaweza tukafungua kanisa huku, alafu wakatusapoti kutuletea kituo cha huduma ya mtoto ambacho nadhani baadaye utaenda ukiona. Sasa kwa sababu ni umisheni na hatujawahi kuwa na mtu anayeonyesha dalili ya kutusaidia, tukafurahia. Tukaja kufanya research. Tuligundua kweli ni eneo ambalo halina kanisa na wananchi wake ni maskini. Na kama kawaida yetu tukatafuta eneo moja, tukapata kijiji kilikuwa hakina uwezo wa kutupa eneo. Kuna mzee mmoja tulimpata, yeye akaamua kutuuzia eneo la shamba lake. Kwa hiyo tulinunua kwa kiasi kama cha shilingi milioni 2 heka hizo, ingawa mzee alitaka kutupa kubwa zaidi alivyoona tumetoka mjini, sio bei yake. Lakini baada ya hapo, baada ya kupata hizo heka 2 na tukajenga kanisa la muda. Huwa tunaanza tunaita kanisa hema. Tunaweka bati bando 3 juu na machuma. Kwa hiyo tukaanza. Katika sasa kuanza, mchungaji wetu akagundua, yule tulempanda mahali hapa, akajua kwamba hawa vijana walio wengi hawana uwezo wa kusoma. Yaani ile elimu tu ya kawaida. Sasa nashukuru akaanza kujiongeza yeye mwenyewe kuweka ubao kanisani anawafundisha. Na baadaye akatuambia. Lakini baadaye katika ushirika wenza na Compassion, baada ya kuchunguza kuona kweli kuna uhitaji, na wao walikuwa wameanza kujenga kwa wakisaidiana na mbunge wao, walijenga madarasa mawili ambayo haya yani alishia tu ni kama lenta ikufika hawa wazi, wakashika maliza madarasa mawili na ofisi. Sasa likaonekana ndio hitaji la kijiji hiki. Baada ya kuonekana kwamba ni hitaji, basi na kule tulikuwa tumeisha anza kituo, na tulivyoanza kituo tukawa tumejenga madarasa 4 na tukajenga na kanisa kule. Sasa kwa sababu wakazi wa hapa hitaji lao ilikuwa ni shule ya sekondari. Vijana hapa kwa siku wanatembea kilomita 18 kwenda kwenye kijiji ambacho kina sekondari. Kilomita 9 kwenda 9 kurudi. Alafu zinavyoonyesha mvua kubwa huwa hawawezi kupita. Na vile vile imesababisha kijiji hiki na hata jirani ufaulu umekuwa mdogo. Mimba za utotoni, na ile hali ya kutokupenda shule. Sisi tukaliona ni hitaji hilo. Tulivyoona ni hitaji, tukashirikiana na Compassion International kutafuta wadau, maana tulipata wadau wa kutusaidia kujenga kile kituo na kuanza kanisa. Sasa ikawa ni changamoto kutafuta mdau mwingine wa kutusaidia kujenga sekondari. Lakini tumshukuru Mungu, mlango kapatikana kupitia Compassion, tukawa tumepata mdau wa kutusaidia kufanya naye. Basi baada ya hapo, kawaida hii miradi mnapofanya lazima na nyinyi muweke nguvu yenu. Tukajikusanya kama kanisa, lazima kuna asilimia ambayo mnafanya, lakini kumbuka shuleni kule tulishafanya. Ila tulitiwa moyo na wananchi wa kijiji cha hapa pamoja na viongozi wao. Walikuwa tayari, walitusaidia sana kukusanya mawe, ile eneo lina mawe. Wakatusaidia kuchimba msingi. Walichimba misingi kabisa wakatusaidia. Na kwa hiyo sasa sisi tukawa tunaleta vifaa ambavyo sasa ni matilio ya pesa kama nondo, matofali, simenti na vitu kama hivyo, kama ambavyo naona jinsi ilivyokwisha. Kwa hiyo kilichotuvutia zaidi ni ari ya wanakijiji. Walikuwa na ari nzuri, wana ari kubwa. Na tuliangalia ile pesa tukaona ili tuweze kuwa na mafanikio. Kitu kingine tuliamua kabisa, baadhi ya watendakazi wetu waliamua kuweka kambi huku kabisa. Kwa sababu unajua wizi huko Tanzania kote, ili kuhakikisha akipotei kitu. Kwa hiyo kulikuwa kuna kujidhabihu sana. Basi kwa kupitia vikao vya baraza letu la BMCC la wazee, tulikuwa tunakuja mara kwa mara kuangalia na kuna kitu gani kinakosekana. Sasa hicho kitu kinachokosekana mara nyingi kama kanisa tulikuwa tunachukua kwenye bajeti ya kanisa. Sisi na sisi tuko kwenye ujenzi. Wakati mwingine tuliwajibika kuchukua baadhi ya sehemu ya bajeti ya kanisa kuanza kufidia vitu vya huku ili kupunguza gharama, tuone tunafanikiwa vipi. Ya ndivyo ilivyokuwa. Baada ya hapo tunashukuru Compassion nao wakawa waaminifu na kiasi tulichopewa tukakisimamia na tukaweka juhudi zingine za ziada kama kanisa. Kuna maamuzi mengi, watu ambao tulikuwa tunawatuma mara kwa mara, wengine wanakuja kwa gharama. Kwa hiyo baraza walijitoa kusimamia, lakini tulipata mafundi wetu ambao tumekuwa tunawatumia, tuliwatoa mjini kuwaleta huku. Ilikuwa ni gharama, lakini kwa lengo tu ya kwamba ili tusipate hasara. Kwa hiyo na ndivyo hivyo tumeanza. Baada ya kumaliza, hamu yetu sisi ilikuwa ni kuona kwamba serikali sasa nayo inaleta wanafunzi. Hiyo ndio ilikuwa hamu yetu. Tumemaliza, tukajaribu kweli kuwa na vikao na viongozi mara kwa mara, na tunashukuru mkurugenzi wa jiji pamoja na maafisa ya pamoja na afisa elimu wakaanza kufanya juhudi hizo. Tumemaliza kujenga haya madarasa yote, wakasema lakini shule haiwezi kufunguliwa mpaka kuwepo na maabara. Sasa na nguvu zetu zilianza kuisha, lakini tukajitahidi tena tukajenga msingi wa maabara. Walisema basi kwanza jengeni tu angalau msingi wa maabara. Tukajenga msingi wa maabara tuliusimamia. Na baada ya hapo waliposema kwa kweli lakini ni lazima isimamishwe maabara vyumba viwili. Sasa sisi tuliona nguvu yetu inaanza kuisha kwa sababu jambo la msingi tumezidisha. Kwanza ilikuwa tujenge madarasa 4, lakini tukawa tumejenga madarasa 5, tukawa tumejenga ofisi, tumejenga choo vya wanawake na wanaume, tukajenga na choo cha walimu katika kujibana sana. Sasa hapa tukaamua sema kwa fyatulia matofali 6,000. Kwa hiyo tukafyatua matofali 6,000 tukayaacha hapo kwamba wamalizie. Serikali wakaja, ndio hayo wamesimamisha, kajenga sasa juu ya msingi wetu, waliongeza kidogo, wameezeka na matofali kama unavyoona mengi tu yamebaki ambayo yanaweza matofali ambayo yanaweza hata kajenga darasa lingine. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu. Baada ya kwamba imekamilika hivyo, basi tukapata taarifa nzuri kule walikokuwa naenda shuleni, wakaamua kuhamishia huku wanafunzi ambao form 1 ambao hawako kwenye darasa la mtihani, lakini na form 3 nao Baada nadhani ya mwezi nao watakuja huku, maana wao waliwacha kwa sababu nadhani walikuwa madarasa mitihani. Yeah. Kwa hiyo imeshaanza kutumika. Hao wanafunzi unao waona ni kama shikizi. Ni wale waliokuwa wanatokea maeneo haya na vijiji vingine ambao walikuwa wanaenda hizo kilomita 18, lakini ambao wako kwenye form 1. Kwa hiyo wamerahisishiwa hapa. Kwa hiyo mwakani sasa hivi iko nadhani inaenda kupata usajili wa muda, na baada ya kupata huo usajili wa muda baadaye inasajiliwa na ili iweze kujitegemea. Lakini tunamshukuru Mungu, ni shule nzuri ya kisasa kama unavyoiona, ni bora kuliko hata shule zingine ambazo ziko Mwanza mjini. Ya, ni shule nzuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Tumepeleka taarifa hizi kanisani, Wakristo wamefurahi sana. Na ndio maana leo tumeamua kuja na baadhi yao waone maombi, waone ile michango yao, waone vikao vyetu pamoja na wazee. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pamoja na kwa ushirika wa serikali. Serikali nayo ilifanya kitu. Baada ya kuona tumefika hapa, wakatunga mkono, walitoa zaidi ya milioni nadhani kwenye 97, something like that, kwa ajili sasa ya kuweka ceiling board, maana wanataka kwa ajili ya mvua na nini. Kwa hiyo wakasaidia ndani kuweka ceiling board. Alafu hizo pesa zilizobaki zingine wakasaidia kumalizia yale madarasa mawili yaliokuwa yamejengwa na wananchi, walisaidia hayo. Alafu hizo pesa wakasaidia sasa kujenga hayo matofali ambayo tulishayaacha na kuwezeka bati, na wakasaidia hapo kuweka tiles kwenye hizi. Kwa hiyo hiyo ilitutia moyo sana kwamba kumbe serikali nayo imeamka kupitia mkuu wa wilaya, pesa ambazo amesema kwamba zimetolewa na Samia. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuona juhudi za kanisa ambazo tumefanya katika ushirika wenza wa Compassion, lakini kwa juhudi za wananchi, michango hii yote kwa pamoja tumeweza kuwa na shule hii nzuri.
Hongera sana. Hii ni shule ya serikali. Unajua ingekuwa ni shule ya kanisa kwamba wajue ni kitega uchumi cha kanisa. Ulivyopeleka hili wazo kwa kanisa kwamba ni shule inaenda kujengwa, sio ya kanisa, ni ya serikali. Hakukuwa na ugumu wowote, changamoto watu kulipokea kwamba wawe tayari kujitoa kwa ajili ya kujenga shule ya serikali tu?
Ya kanisa letu linaitwa Beacon Mission Christian Center, na maono yetu ni kumjua Mungu na kufanya wengine wamjue. Lakini mission, utume wetu is to reach up, that is worship, to reach in, hii ni kuwafikia wa ndani, lakini na ku reach out, that is mission. Sasa mission tunapofanya ni holistic tunayofanya, hatufanyi tu kiroho. Haya ni mambo yamekuwa sehemu ya maisha yetu, kuigusa jamii. Mpaka sasa hivi kanisani of course tuna maabara ya kusaidia wananchi ingawa ni ya kanisa. Lakini zaidi ya hapo, wakati tunaazimisha miaka 13 hii ya maadhimisho ya TAG, kanisa kuna dispensary jirani pale, na tuliwaomba washirika, tuliweza kufadhili tanki la maji na mnara wake, tukafadhili viti, ilikuwa hawana viti, na wameomba mambo mengi tumekuwa tunafanya. Lakini na wakati mwingine kanisa tumelishirikisha kusaidia kulipa ada ya shule, kuchanga kabisa kila mwisho wa mwezi kutoa kwa ajili ya ku reach jamii. Kwa hiyo kanisa letu limekuwa linafanya vitu hivyo. Kuna wakati tulikuwa tunafikia watu wenye albinism, tunapeleka vitu. Sasa hili jambo la kutoa ni sehemu ya maisha ya kanisa la BMCC. Kwa sasa kufanya kitu kama hiki hakikuwa kigeni. Na hivi tukisema jamani, tumeshikwa mkono kwanza na washirika wenza ambao ni Compassion kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo haikuwa rahisi. Of course imekuwa na ugumu kwa sababu tumekuwa tunapambana na ujenzi unaoendelea mahali pale, upeleke wapi. Lakini tulipokuja kuliangalia hili kwa kweli lilikuwa zito. Kwanza tuliacha mwaka mzima hatukufanya kitu chochote. Tulikuwa tunasema tutaanzaanzaje tuendelee.
Maana pale kuna na ujenzi pia unaendelea.
Tuliacha mwaka mzima, lakini mwaka uliofika sema jamani, tumeshavulia maji haya nguo na tumeshawaambia wale watu, kwa hiyo tukaweka nguvu. Lakini sehemu kubwa tunawashukuru wahisani, wadau ambao waliweza kutusaidia kutafuta ufadhili. Yeah. Kwa hiyo pamoja nao tumejenga sana. Najua tumehenyeka, wao walikuwa wanaleta trust fund, lakini tumemuona Mungu kwa sehemu kubwa sana.
Una neno gani kwa wana BMCC kwa hiki ambacho wamekifanya leo, shule mmeikabidhi ukiwa kama baba yao mlezi?
Ya, mimi na wapongeza, watarajie mbaraka wa Mungu, watarajie kuinuliwa. Na huu ni mwanzo wa kwenda kufanya mambo mengi. Tunataka Mungu atuinue kutoka katika kiwango hicho kwa baraka, lakini ni kielelezo cha upendo wetu kwa Mungu. Kielelezo cha upendo wetu katika imani. Imani lazima tuishi, lazima tufanye, si tu kwa ajili ya sisi kupata baraka, hapana. Tunapofanya hivi, yani tunampendeza Mungu, tunamtumikia Mungu. That is our joy. Kwa hiyo hilo BMCC wanalielewa. Kwa hiyo watarajie baraka. Mungu awabariki. Nimeshukuru sana, nimefurahi kama mchungaji, na hili litawapa furaha wao wenyewe, na tunatarajia mabadiliko makubwa sana katika BMCC.
Amina. Asante baba, Mungu akubariki pia.
Aya, asante sana.
Yes, mtazamaji, niko pia na askofu wa jimbo hili la Simiyu Kaskazini. Tutakwenda kusikia naye maneno mawili matatu kuhusiana na haswa na hiki ambacho kimefanyika kwenye jimbo hili. Yeye ndio mwenyeji kwenye mkoa huu wa Simiyu na sisi tumefika kwake, na hiki ambacho kimefanyika hapa kimefanyika kwake. Yeye ni baba, na tusikie kutoka kwake anazungumziaje kuhusiana na huu ugeni ambao ameupata leo, lakini na mengi ambayo atatueleza yeye akiwa pia ndiye missionary wa kwanza. Ni missionary ambaye alianzisha kanisa la TAG hapa mkoa wa Simiyu. Yeye ni wa kwanza. Atatuambia mengi kuhusiana na hayo pia.
Kwa majina naitwa Askofu Lucas Segesa wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, jimbo la Simiyu Kaskazini, na nimeingia mwaka wa 92 rasmi, ijapokuwa huko mwanzoni mwaka 88 nilikuja kama mchungaji mtendakazi kwa ajili ya huduma. Ndio.
Sasa nafikiri tuanzie kwenye safari ya huduma yako. Kipindi hicho umekuja hapa, umetuambia kwamba wewe ndo wa kwanza kufika hapa kuanzisha kanisa la TAG kwenye huu mkoa wa Simiyu. Tuanzie hapo.
Mimi niliokoka mwaka ule wa 82 kule Shinyanga vijijini, na baada ya pale, baada ya kumaliza masomo mwaka wa 86 nikawa nimepata wito wa kumtumikia Mungu. Nikaanza kutumika kule kijijini, kijiji kimoja kinaitwa Bunonga, na nikawa kama mtendakazi, Mkristo mtendakazi. Na ilipofika mwaka wa 88 niliombwa na ofisi ya section Shinyanga. Wakati huo section yote mkoa wa Simiyu huu ulikuwa haupo, ni mkoa mmoja wa Shinyanga. Kwa hiyo nikaombwa na mwangalizi wa sehemu mchungaji Josephat Masaga kwamba kuna walimu ambao wamefungua kanisa kule Mwakibuga, wilaya ya Bariadi. Kwa hiyo wewe unatakiwa uende ukasimamie lile kanisa. Wakati huo ni kijana, basi nikaja na nikakaa ule mwaka wa 88 kwa ajili ya kulichunga lile kanisa. Sasa mwaka ule wa 88 nilipomaliza pale kuchunga lile kanisa, nikaenda masomoni. Kaondoka kwenda masomoni chuo cha Biblia Arusha. Sasa kazi ile tuliyoiacha pale, kwa sababu ilikuwa chini tu ya walimu wa shule ya msingi, na wao wakaamua kuiuza ile kazi kwenda kanisa la PAG. Kwa hiyo tukawa hatuna kanisa tena pale, ikawa limeenda PAG. Sasa mimi nimeenda kusoma kule, nimemaliza miaka mitatu.
Ukisema hiyo PAG kuna mtu ambaye haelewi PAG, tuambie.
PAG ni kanisa la Pentecost Assemblies of God, ambalo lilikuwa na kanisa lao sehemu moja ya Dutwa. Kwa hiyo wakaona wawe wanapata huduma za kiroho pale, basi tukawa hatuna pale kanisa. Na mimi sasa nikiwa kule masomoni, baada ya kumaliza masomo, kwa kuwa nilikuwa nimeshaiona hii nchi ya Bariadi na Mungu akawa amesema na mimi nirudi tena kwenye nchi ya Bariadi. Kwa hiyo nikaja kuanzisha pale mjini sasa mwaka wa 92.
Kwa hiyo ikawa ni kuanza kazi upya, na nikatumwa na kanisa la pale mjini Shinyanga, nikiwa sasa tayari nimeshaoa, nina mke. Kwa hiyo tukaanza kazi pale 92, mimi na mke wangu. Kwa hiyo tumeendelea pale, baadaye tena tukaanza sasa kupanua kazi, kufungua matawi tukiwa bado tunasali shuleni. Tukafungua kanisa jingine pale Nyakabindi. Baadaye tena tukafungua kanisa kule Migato, tukaendelea tukafungua pia kanisa Luguru, tukafungua Nyamarapa, tukafungua tena Dutwa, tukafungua na kanisa pia pale Mwakibuga pale ambapo lilikuwa limekufa kwa maana nyingine. Basi tumeendelea kufungua makanisa yakaendelea kuenea, na baadaye mpaka ikaja kuwekwa sasa kuwa mkoa. Na baada ya kuwa mkoa tukapewa jimbo sasa. Makanisa yakawa yameenea na wilaya zingine, Maswa, Meatu, wapi. Basi tukapewa jimbo na mimi ndio nikawa askofu wa kwanza wa lile jimbo la Simiyu. Tumeendelea kufanya kazi, makanisa yanaongezeka, baadaye kaja kugawanywa tena kuwa majimbo mawili. Na mimi nikabaki sasa huku Simiyu kazi kazini, na ingine ikabaki kule Simiyu Kusini. Kwa hiyo tumeendelea na kazi ya Mungu. Baadaye ndio imefika mahali huku tukapata huyu mchungaji Mbuke ambaye ni makamu askofu wa Mwanza, akawa na maono ya mchungaji wake mmoja kuja kuanzisha kazi maeneo haya ya Busega. Kwa hiyo akaja kwenye kijiji hiki cha Bushigwamara, na ni kijijini kweli polini, lakini kupitia mradi wa shirika moja la Compassion ndio wakasapoti kujenga kanisa, kununua viwanja na nini, na baadaye kazi ya Mungu ikaanzishwa pale. Na hatimaye sasa tunaona wanakijiji wakapenda huduma ya kanisa, wakaomba wasaidiwe kujenga nini? Shule. Na hapa ndipo tumekuja kwa ajili ya sherehe hii ya shule hii wanayokabidhiwa wananchi, iliyojengwa kwa ushirika wenza na TAG, BMCC pamoja na Compassion International Tanzania. Kwa hiyo tunafurahi kuona kwamba Simiyu inaendelea kufikiwa, na tunafurahi kuona pia wadau hawa wa maendeleo na kwa kuionyesha jamii upendo wa Kristo kwa njia ya miradi hii inayogusa. Kwa hiyo tunaamini kazi ya Mungu itaendelea kupanuka zaidi.
Kipindi hicho umekuja ndo umeanzisha kanisa, kulikuwa na hali gani, ugumu gani ambao ulikutana nao kwenye huduma?
Kulikuwa na ugumu mkubwa sana. Kwanza, asilimia kama 94 ya watu wa maeneo yote ya Bariadi, Simiyu kwa ujumla, walikuwa ni watu wapagani. Kwa hiyo ile wasiomjua Mungu, wanamjua Mungu, Mungu wa miungu yao, lakini yule Mungu wa kweli, yani kusema kwamba ni Wakristo au ni Waislamu, yani hawapo. Ni wale tunaosema wana imani zile za jadi. Kwa hiyo asilimia 94, hiyo asilimia 6 ndio unakuta Wakristo mle na nini. Kwa hiyo ukija kuchuja upate wa Pentekoste, kwa hiyo ni kidogo zaidi. Na mbaya zaidi sasa, imani ya ushirikina ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo watu walikuwa na uana sana, na ilikuwa kila wiki mnaweza mkaona kuna hii mikokoteni ya ng'ombe hii inayovutwa, kuna mtu amebebwa amekatwa katwa mapanga kwa imani za ushirikina. Ilikuwa ndio hivyo, mauaji kila leo. Kwa hiyo hali ilikuwa ni mbaya kwa ujumla, na tumeendelea kuhubiri. Siku moja tuliwahi kukaa kikao na mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuisaidia jamii. Sasa yeye akaleta mawazo yake na sisi tukaleta mawazo yetu. Na mojawapo ya mambo ambayo tuliona ni ya msingi kwa ajili ya kuiponya jamii, serikali ijenge shule. Ijenge shule kwa wingi, na sisi kama makanisa pia tuhubiri Injili, tuanzishe makanisa kila eneo na watuwezeshe pia kupata viwanja. Kwa hiyo hayo makubaliano tulianza kuyafanyia kazi. Tukawa mimi nilitengeneza mpango mkakati mmoja wa miaka kama 10 hivi, kwamba tupate wadau wa Injili ambao wanaweza wakaja wakapiga hata kambi ya mwezi au kambi ya wiki, wazunguke, tuwazungushe kwenye miji au visenta vya kwenye vijiji.
Wanaweza wakakaa siku tatu wanahubiri, tunapanda kanisa. Wanakaa siku tatu wanahubiri, tunapanda kanisa. Bahati nzuri nikawa nimempata mtumishi mmoja anaitwa Titus Mkama, yuko Dar es Salaam. Baada ya kumshirikisha maono akasema basi na mimi nayabeba niyafanyie kazi. Alichokifanya ni kujaribu kutafuta watu wanaotokea kanda hii, na akaandaa chakula mahali akawaita, akawauzia yale maono, bwana kule watu wanavyokatana mapanga, sasa tunataka sisi tuwafikie na Injili. Kwa hiyo naomba mtuwezeshe ninyi matajiri na wengine mliosoma, ili tuwafikie jamii yenu wasiendelee kukatana mapanga. Basi walimchangia pesa, wakanunua vyombo vya Injili na wakakodi gari la kuja nalo, na baadaye walikuja wakakaa mwezi mzima. Kwa hiyo tukaroketi maeneo ya kuhubiri. Sasa kwamba kituo fulani na kituo fulani. Kwa mfano tuliweka kituo Sapiwi, tukaweka kituo Dutwa, tukaweka kituo Nyakabindi, tukaweka kituo Nkololo. Sasa maeneo yale yote walikuwa wanakaa siku tatu wanahubiri, na maeneo yale tunapanda kanisa. Leo hii ninavyoongea maeneo yale yote yana makanisa yaliyojengwa. Sasa walikaa wakahubiri, walikuja na timu ya watu kama 20 hivi, wakahubiri, tukapanda makanisa. Sasa huo ulikuwa ni mkakati. Baada ya kutoka ile timu nikaongea tena na mtumishi wa Mungu wa Arusha anaitwa Orosos. Nikamshirikisha naye maono, naye akawa amekubali. Yeye sasa akasema mimi nitakuja kwa wiki moja, nitakuja na timu ya umisheni. Si watu kama 60 wakaweka kambi hapo, na wao wakawa wanazunguka kila siku kijiji kimoja, kila siku kijiji kimoja, kila siku kijiji kimoja wanahubiri. Na maeneo hayo pia tukapanda makanisa. Na sasa hivi hayo makanisa mengine yamejengwa, yapo. Kwa hiyo hiyo mikakati ikatusaidia kupanda makanisa, na tunavyoongea leo hayo makanisa yaliyozaliwa mengi yamejengwa, yana wachungaji. Na njia nyingine ambayo nilitumia ni kuhubiri wito kanisani. Sasa wale washirika ambao nakuwa nao na wahamasisha na waelekeza na waonyesha hitaji, wanaguswa, halafu na wao wanapata wito, tunawatuma, na ndio wale wanaochunga hata hayo makanisa ambayo tunayo. Kwa hiyo tumewapeleka chuo, wengine wamesoma, wamemaliza, wamesimikwa. Kwa mfano katibu wangu wa jimbo sasa hivi ni yule aliyekuwa mwenyekiti wa CA pale kanisani. Alafu mtunza hazina wa jimbo ndio kijana aliyekuwa pale pia kwenye idara ya uinjilisti pale kanisani. Na wengine wapo wengi ambao ni waangalizi, walikuwa wengine mashemasi, wengine viongozi wa idara. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kwa njia hiyo, pamoja na kwamba wapo na wengine wachungaji wanaokuja wa kuhamia, na wao wanaendelea kuwa mchango katika maendeleo yetu ya jimbo. Kwa hiyo kwa ujumla giza lilikuwa ni kubwa. Sasa ukifanya tathmini kwa sasa hivi, ile hali ya mauaji mpaka sasa hivi unaweza ukakuta labda inaweza ikatokea mara moja labda kwa mwaka, lakini wakati ule ilikuwa kila wiki, labda kila wiki lazima mtaona mtu anapelekwa hospitali amekatwa mapanga. Sasa serikali nayo kupitia mkuu wa mkoa wao walianza kujenga. Sasa kulikuwepo na mkuu wa mkoa mmoja anaitwa Balele, na yeye ni mzaliwa wa Bariadi. Alipoliona lile hitaji alihamasisha jamii kujenga nini? Shule. Kwa hiyo wakajenga shule kuhakikisha kila kata, kila kata, na wananchi wakaitikia, na matokeo yake walijenga shule. Na kama mlisikia taarifa za nyuma huko, mojawapo ya wilaya iliyoongoza kwa ujenzi wa shule za sekondari ilikuwa ni Bariadi, ndio iliyoongoza kitaifa. Maana walijenga kwa fujo, wengine mbili kwenye kata, wengine ngapi, na zote sasa hizo kila eneo kuna shule za sekondari. Kwa hiyo hiyo nayo ikasaidia vijana walipokuwa nasoma. Kumbe wengine unakuta amepatwa tu na malaria, labda imepanda kichwani, anaanza kusema nimelogwa na fulani na kufa, na ikitokea amekufa kweli, wanaamini amelogwa na fulani. Sasa elimu ilipoingia akajua, kumbe malaria inaweza ikamfanya mtu akatamka mambo fulani hata kama waligombana na mtu. Sasa hiyo imesaidia pia, vijana wengi wamesoma, wana elimu sasa ile ya sekondari. Na wale wanawake pia wale ambao ni wasichana pia na wao wamehamasishwa wanasoma, na tunaona imeleta mabadiliko Makubwa sana. Japokuwa bado asilimia, lakini bado tunaona matokeo. Sisi ambao tumekaa muda mrefu kuna mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo elimu pamoja na injili zimesaidia kubadilisha anga. Na tunaona sasa hivi Upentekoste nao umepenya na unajulikana, na watu wameanza kuamini, wenye matatizo wanakimbilia kufanyiwa huduma. Kwa hiyo kwa ujumla ndio hali halisi tulionayo, ijapokuwa hitaji ni kubwa. Na ninavyoona kwamba hitaji tulionalo, watumishi wengi tunaowapata kutoka mbali wanashindwa kukopu na jamii ya huku. Ila tunapo train wachungaji tunazalisha kutoka kwenye jamii yetu, wanaperform vizuri kwenye huduma na ndio wanaoweza na makanisa yanaendelea. Kwa hiyo tuna shida hiyo ya kupata watendakazi, kuzalisha kutoka kwa washirika wetu. Lakini maendeleo tunayaona ni mazuri. Na miaka hii ya moto wa uamsho tunaamini kabla Yesu hajarudi tutahakikisha labda kila kitongoji tumepanda kanisa. Tunaamini hivyo. Yeah.
Amen. Nikushukuru sana baba.
Asante. Haya.